Also, business at the port city of Mombasa went on uninterrupted, although heavy police presence was seen in various places.
The streets were, however, deserted, with traders recording little business. Matatu operators also complained of fewer commuters, with most schools remaining deserted.
Mombasa County Commissioner Nelson Marwa has, however, assured residents that police are in charge and anyone caught breaking the law will be arrested.
Hali unaiona katika mji, watu wengi wana wasiwasi, maduka mengi yamefungwa. Ushaona kwa sababu gani yamefungwa? Kwa sababu hawaamini kwamba serikali inaweza kuwapatia usalama. Leo ni kama Jumapili ukiangalia mji leo, ushaona nini? Kwa sababu ya meeting itakayofanywa Nairobi. Kwa hivyo tunaomba serikali iwe na msimamo katika masala ya security.
Kidogo inaonekana ina hali ya wasiwasi, watu kidogo si wengi, kuna baadhi pia magari si mengi, sehemu kama vile Bamburi, Mshomoroni pia maduka yafunguliwa kwa wingi sana kama kawaida, lakini kitu ambacho tunaomba si ni amani.
Mimi nimefungua kazi, isipokuwa watu ndo hawako town, wameogopa hii joto huku na kule, lakini mimi nimefungua kazi, watu wanakuja mmoja mmoja, wengine wameogopa hawajakuja, wafanyabiashara wengine hawajafungua kazi.